Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunawakaribisha katika somo la 12 na tayari tumemaliza somo la 11 ambalo lilikuwa linatuonyesha ya kwamba ni lazima tuwe na uhusiano mzuri na Yesu Kristo na tuishi kama gisi Yesu Kristo alivyoishi. Sasa somo la 12 linasema nini, mchungaji?
Somo la 12 lina kichwa kinachosema kuishi pamoja sisi kwa sisi.
Asante sana.
Yes.
Mbele tuingilie somo tuweze kuomba.
Ndiyo.
Baba wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako. Tuna haja nawe katika somo hili. Roho wako atufundishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Ndiyo, tunakuwa na somo la 12 ambalo linatuonesha ya kwamba ni lazima tuishi moja sisi kwa sisi. Fungu kuu ni katika kitabu cha Wakolosai ngapi?
Fungu la ukariri katika kitabu cha Wakolosai 4:6 ambayo inasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakitokelea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Ndiyo. Asante sana.
Ndiyo.
Kwenye kiingilio kuna ujumbe gani?
Ndugu yangu, kwanza nataka nikwambia kwamba tunawapatia ufupi wa somo. Kwa hiyo kwenye kiingilio mwandishi anatuonyesha ya kwamba wakati tunapoishi pamoja, wakati tunapofanya kazi pamoja kama ndugu, lazima kunakuwa na changamoto ambazo zinatokea. Hivyo kwenye somo la juma hili tutakwenda kuona namna gani twaweza kuishi pamoja na changamoto zikija, namna gani ya kuzikimbia na kuzimaliza.
Asante sana.
Ndiyo.
Tayari kwa Jumapili kuna ujumbe kuhusu wanawake na waume wao. Na ujumbe huu unatuambia, ukisoma kitabu cha Waefeso sura 5 aya 22 na hadi 23, utaelewa ya kwamba waume wanapashwa kuwapenda wake zao na wake zao wanapashwa kuwatii waume wao.
Ndiyo.
Mchungaji, una ujumbe gani?
Asante. Kama mwalimu alivyosema hapa mchungaji, siku ya Jumapili inasema waume na wake. Kwa hiyo kwa ufupi, somo la Jumapili, kwanza andiko ni katika kitabu cha Wakolosai 3:18 na Waefeso 5:22 hadi 25. Hapo unakwenda kuona namna gani Paulo anawaambia wake lazima wawatii waume zao. Na hapo Paulo anaposema kwa mwisho anaongezea jambo muhimu ambao anasema kama impendezavyo nani? Bwana. Kwa hiyo jambo muhimu ambalo nimezingatia kwenye somo hilo ni nini? Upendo wa wake kwa waume unatakiwa uanzie kwa Kristo ndipo uje kwa nani? Kwa waume zao. Kwa hiyo upendo wa Yesu au upendo wa mwanamke kwa mume wake lazima uwe juu sana, uanzie kwanza kumpenda Kristo ndipo uje kumpenda mume wake.
Asante sana.
Ndiyo.
Hii inaonyesha utii wa mwanamke ya kwamba unapashwa kulingana na neno la Mungu na sheria ya Mungu. Kwa hivi mwanamke analinganishwa na kanisa na Bwana wa kanisa ni Yesu Kristo, na ni lazima tumtii kwanza Yesu Kristo ndipo tuwatii waume. Kama mwanaume wako, mume wako anakuambia usiende kanisani, je, unapaswa kukataa? Si utakubali kwanza kumtii Yesu? Na kama mume wako hapendi uende kanisani, umtii mume mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Jumatatu kuna jambo nzuri linatuambia nini, mchungaji?
Ndiyo. Jumatatu inasema wazazi na watoto. Kiufupi kwenye somo hili linataka kutuonesha namna gani wazazi wanatakiwa wawe na mahusiano na watoto wao. Kuna mambo ambayo lazima watoto nao washiriki. Kuna baadhi ya vikao vya familia ambavyo watoto hawawezi kushiriki, lakini kuna yale ambayo wanapaswa washiriki. Na pia mwandishi anatuambia kwamba sisi wazazi hatutakiwi kuonesha tofauti zetu mbele ya watoto. Kama tuligombana usiku, tusioneshe watoto chuki zetu wakati tumegombana usiku. Lazima wazazi na watoto tuongee vizuri na kuwe mahusiano na watoto waone ya kwamba katika hii familia kuna Yesu Kristo.
Asante sana. Ukikumbuka amri ya 5 inayosema watoto ni lazima watii wazazi wao, utaenda kuelewa ya kwamba hawa wazazi na watoto wakiwa na uhusiano katika familia kutakuwa furaha.
Ndiyo.
Na hilo ndilo lengo la Paulo anapoandika kwa ajili ya Wakristo. Ndiyo maana tuende kuelewa ni nini kinaonekana kwenye fundisho la Jumanne.
Asante. Somo linalofuata ni Jumanne, uhusiano wa kikazi. Kwenye uhusiano wa kikazi wanatuambia ya kwamba lazima wazazi, kuna baadhi ya wazazi ambao wana wafanyakazi ndani ya nyumba, au lazima wawe na mahusiano mazuri na wafanyakazi wao. Na ukikumbuka kwenye Agano la Kale, Israeli watumwa walikuwa wanafanya kazi kwa mabosi zao muda wa miaka 6, na mwaka wa saba walitakiwa waachiwe huru. Kwa hiyo katika mpango wa Mungu hakukuwa kwamba mtu angekuwa mtumwa wa mwingine milele. Kwa hiyo na sisi leo tunapoishi na wale ambao ni wafanyakazi wetu, lazima tuishi nao kama ndugu zetu, lazima tuwatumie kama ndugu zetu, tusiwatumie kama punda, tusiwatumie kama watumwa, bali kama ndugu au watoto wetu.
Aha, naelewa jambo hili ya kwamba tunapokuwa nyumbani tuwe vizuri na wake na watoto, sio tu nyumbani, hata kazini, kwa sababu kazini huko kunakuwa wabosi au wale ambao ni watawala na wale ambao sasa wanafanya kazi au wale ambao wanahusika na kushughulikia mambo mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa hivi kuwa upendo pia huko kazini, kama vile upendo unapokuwa huko nyumbani, usiishie huko nyumbani, uendelee hata kazini. Kwenye mshahara, ikiwa mtumwa au mfanyakazi wako ametumika vizuri, mpendwa, usimpe mshahara kidogo, Muongezee hata zawadi, ukimshukuru, hata mpe wakati wa kupumzika, asitumike tu asubuhi hadi jioni, hana hata wakati wa kupumzika. Hivi utakuwa unamtumia kama sijui ngamia. Hapana, ni lazima umtumie unapomjua ya kwamba ni mwanadamu. Kwenye Juma tano kuna ujumbe gani, mchungaji?
Asante. Kwenye Jumatano kichwa cha somo kinasema kuombeana, na hapa mwandishi anatuambia ya kwamba wakati tunapopitia changamoto, iwe changamoto ya kifedha, iwe changamoto ya aina yoyote, jambo la muhimu ambalo mtu anahitaji sana yule anayepitia changamoto ni hili ya kwamba na kuombea.
Asante.
Unapomwambia mtu anayepitia changamoto ya aina yoyote ya kwamba na kuombea, anafarijika, anajua kwamba kuna mtu ananiombea. Ndiyo maana Ellen White kwenye kitabu chake kinachoitwa Ministry of Healing anasema ya kwamba tunatakiwa kuomba muda wote, si kupiga magoti tu. Sehemu yote, ukiwa kazini omba, ukiwa wapi omba, ukiwa kanisani hapo hatusemi tena lazima uombe. Kwa hiyo kila pumzi tunapohema iwe ni pumzi inashindikizwa na maombi pamoja.
Aha, hii inaonyesha ya kwamba maombi inapashwa kuwa kupumua kwa Mkristo, kwa sababu hauwezi kufanya dakika 5 bila kupumua, na kwa sababu tunapitia changamoto mbalimbali, maombi inatusaidia, maombi inatupa tumaini, na tunapokuwa na uhusiano na Mungu wetu tunashinda.
Yes.
Kwa hivyo tunapoona wenzetu katika changamoto za maisha, tusikose kuomba pamoja nao, kwa sababu watapata matumaini. Basi Alhamisi kuna ujumbe gani?
Asante. Alhamisi kichwa cha somo kinasema kuenenda kwa hekima. Hapa ndipo tunapoongelea fungu la ukariri letu, ambapo hapa tunaambiwa ya kwamba lazima sisi Wakristo tuwe na mwenendo mzuri. Lazima maneno yetu yawe na neema siku zote. Tunapoongea na watu, maneno yetu lazima yawe na neema ya kikolea munyu, na mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Lazima wakati wote tunapoongelewa vibaya tujue namna gani ya kujibu vizuri kwa watu wote.
Asante sana.
Ndiyo.
Hii inaonyesha ya kwamba tunapopitia changamoto mbalimbali na wenzetu au sijui ni fujo fulani katika jamaa, wapendwa, tuhurumiane, tusameheane, tuelewane, kwa sababu na maneno yetu ambayo tunayatamka yanaweza kuwasaidia wengine au yanaweza kuwakatisha tamaa. Kwa hivi unapokuwa na changamoto fulani na mwenzako, mwambie kwa upole, Msikilizane pamoja na msameheane.
Ndiyo.
Kwenye tafakari zaidi, mwalimu, sijui unaweza kuongeza nini?
Asante. Kwenye Jifunze Zaidi hapa tunaambiwa ya kwamba kila mwanafamilia anapaswa kutambua kwamba ana wajibu wake katika familia, kuleta faraja katika familia. Na kwa maelezo zaidi kuna vitabu hapa ambao utakwenda kusoma, ni Ushuhuda kwa Kanisa volume ya 3, utakwenda kusoma hapo kurasa wa 539, utakwenda kuona mambo mengi. Na hapo tunakuwa tunafikia mwisho wa somo letu la leo ambalo linasema KUISHI PAMOJA SISI KWA SISI.
Asante. Tulikuwa na mchungaji nani?
Ndiyo. Mimi naitwa mchungaji Jami Anga Suleiman.
Asante. Nami naitwa Muhindo Muva Kulilike. Kwa hivyo mchungaji utatuombea.
Asante, tuombe. Asante Mungu Baba kwa sababu unatupenda. Tumemaliza somo hili, lifanye litubadili na tuenende katika mwenendo wa Kikristo kupitia jina la Yesu, amen.